Mimi nataka kuambia nyinyi hivi kuwa ya kwamba kwa hii historia ya Afrika kiongozi mwenye anaweza fanya kazi mpaka wananchi wenyewe wamupe miaka ingine 5 ni huyu anaitwa Ibrahim Traore peke yake. Wacha niwaambie wananchi, huyu Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso ametengeneza nyumba 500 na ameweza kuweka wananchi wao kwa hizo nyumba bila kulipa hata shilingi.
Enda upige kura huko.
Huyu Ibrahim Traore ndiye ameweza kuban LGBTQ kule Burkina Faso.
Huyu jamaa kama ni kazi anafanya.
Lakini leo wacha niwaambie, Rais William Ruto amekuwa anatudanganya na anatuibia. Anatuambia eti anatutengenezea manyumba. Zile manyumba anakukata mshahara yako kila mwisho wa mwezi.
Hawa.
Bado anakuambia kuwa ya kwamba hizo nyumba ikijengwa bado utoe pesa yako kwa mfuko ununue nyumba. Sio ni kukuibia?
Kabisa.
Na ndio mimi nataka kuambia Ibrahim Traore ndio rais peke yake ako Afrika ambayo sasa sisi tumeanza kuamini kuwa anafanya kazi.
Hawa.
Lakini sasa Rais William Ruto ni tapeli na ni kiongozi ambaye hafai. Kama kiongozi mwenye anaweza fanya wamama waende kule hospitali wateseke, achukue linda mama atoe. Ati imagine ukitaka kujifungua unaenda unachukua marriage certificate. Marriage certificate ndiye inaweza lipa nini bills za hospitali. Mimi nataka kuambia wananchi, huyu Ibrahim Traore mimi nataka kulinganisha na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, wacha niwaambie, amekuwa akituibia wakiwa na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Siogopi kusema. Wewe wacha. Kama Raila angekuanga mtu muungwana, wacha niwaambie ukweli.
Order, order, order.
Kama Raila Odinga amekuwa mtu muungwana, amekuwa akipigania democracy, akituambia kuwa education itakuwa free, akituambia kuwa hospitality is going to be free. Wacha niwaambie kwa saa hii Rais William Raila Odinga mwenyewe amekaa na wale watu wanatuibia, wale watu wamesema ati sisi hatutaenda shule tena, ati university ikue 100,000 per semester. Alafu nakuja hapa kuniambia kuwa Raila Odinga ni mtu muungwana. Kama Raila angekuwa mzuri, angechukua example ya huyu Ibrahim Traore, tumuone vile anaweza kufanya kazi. Lakini mimi nataka kuambia wananchi, adui yetu kwa hii nchi, adui yetu ni umaskini, kitu ya kwanza. Wa pili ni Raila Odinga. Ya tatu William Samoei Arap Ruto. Na ninawaambia ukweli, na kama mnataka niwapruvie leo, wafuasi wote wa Raila Odinga wanaishi Kibera, Mukuru, Kayaba, mbona waishi Kileleshwa? Mbona waishi Kileleshwa? Mimi nataka kuambia na nataka kutangaza leo, nimesema tena, nimesema tena, haitafika wakati tena sisi kama wananchi kumfuata William Ruto ama Raila Odinga kutuambia left anaenda kujibenefit peke yake.
Tulia, tulia bro.
Tumeamua kama wananchi sasa, nitakuwa na waletea example kila siku ya wale viongozi Afrika wameamua kufanyia wananchi wao kazi kama Ibrahim Traore. And I want to take this opportunity to thank the Burkina Faso people for putting imani pale kwa Ibrahim Traore. Thank you very much. He's a young man, only 34 years, but he's delivering in Burkina Faso people. So as I finish, namba yangu ya simu ni 07 07 29 78 14.
Order, order, member, we.
Namba yangu ya simu ni 07 07 29 78 14. Nipigie kasisi nisalimie.